Unaweza ukawa usinifahamu, lakini mimi ni mtu maarufu sana. Naitwa Katunzi na ni mfanyabiashara wa madini ya almasi. Ila kuna changamoto ambazo zilijitokeza. Kuna madini ambayo yalienda kukaguliwa na serikali mpaka sasa hawajanirudishia. Lakini kuna utata kidogo kwenye akaunti zangu za kifedha, maanake ilionekana kwamba pesa ni nyingi sana kwenye akaunti zangu za fedha, sio za ndani, sio za nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamuru kwamba akaunti zangu zichunguzwe kwanza, nione kwamba nadaiwa kiasi gani ili waweze kukata hesabu zao. Nadhani pesa zimewachanganya mpaka sasa. Ofisi za TRA bado wanahesabu pesa, ofisi za TAKUKURU wote bado wanahesabu pesa zangu. Wakishapata mrejesho, watatoa asilimia yao ya pato la serikali, basi wananiruhusu kuanza kutumia fedha zangu. Vipi wewe mwenzangu, unajihusisha na biashara gani? Au labda unaishi maeneo gani? Ni mwenyeji wa mji huu tangu lini? Kwenu wapi? Unajua mimi ni mwenyeji sana hapa, kwa hiyo huwa napenda nikishamwona mtu sura kama ngeni ngeni nifahamu walau anatokea wapi. Unajua kufahamiana ni jambo zuri sana. Niambie unajishughulisha na kazi gani? Upo kama nani kwa sasa? Unaitwa nani? Ongea tu, ongea usijali.
Mimi naitwa Mwanaidi, ni mwanafunzi wa chuo, ndio kwanza niko mwaka wa tatu. Nilijua tu utakuwa ni wewe Osama bin Laden. Kwa nini mipango yangu iharibike hivi? Kumbe wewe ndio ulikuwa umewekwa kwa baba yangu. Hufanani kwa lolote. Yaani wewe sio lolote, sio chochote kwangu. Huwezi ukafanikisha mambo yangu hata siku moja. Ushakuwa kivuruge, kila kitu unachokifanya unakivuruga, kila kitu lazima uingilie kati. Hivi Juma, Juma ukoje lakini wewe? Juma unanitafuta nini mimi? Una nini lakini Juma wewe nakuuliza?
Tena usinikumbushe, usinikumbushe mchawi Karaba. Na mimi huwa sifikiri kwamba naweza nikapata mtoto kama wewe. Nilishangaa sana nilivyoambiwa ni wewe, na ndio maana nilipata mshtuko wa moyo. Mimi nilijua ni mtu mwingine, nikawa tayari kuwa baba bandia, lakini kwako siwezi kukubali hata kuwa baba bandia. Angalia, kila nikikutazama wewe mchawi Karaba, nakumbuka mengi sana aliyopotea kwenye maisha yangu. Wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo cha kumpoteza mwanamke aliyekuwa nikimpenda, mwanamke aliyekuwa ni nyota ya maisha yangu. Angalia, wamemchukua watu waliokuwa hawana mwelekeo wa maisha kina Kazola, wamemchukua Sofia wangu, ameenda kuwapa maisha, saizi ni matajiri wakubwa hapa mjini. Lakini kwa ushetani wako, kwa uchawi wako, ukanikosanisha na Sofia. Sijasahau matokeo haya. Leo nimekuwa ombaomba, mtu nisiyekuwa na mwelekeo kwa sababu ya uchawi wako. Usitaki hata kunikumbusha kabisa.
Ni tamaa zako, tena tamaa zilizokuzidi mwanaume usiokuwa na heshima wewe. Wewe si ndio ulianza kuninyapia nyapia mimi? Ulianza kunifuata. Unanifuata hadi chumbani. Mke wake akitoka tu, unakuja chumbani kwangu. Ukaanza kuniletea zawadi za chupi, zawadi ndogo ndogo. Mimi nishawahi kukufuata hata siku moja? Niambie Juma. Uliwahi kununulia vitu? Hata mke wako hujawahi kuwaza hata kumnunulia, lakini mimi ulininunulia. Je, nilikufosi? Nilikufosi mimi? Ilifika hatua ukanunulia hadi gari, lakini mke wako hujawahi kuwaza hata kumnunulia baskeli. Niambie Juma, nani mwenye kosa hapo? Nilikuwa mtoto mdogo ukanifosi, ukanitoa bikira yangu. Wewe si ndio ulionitoa bikira yangu wewe? Unafikiri mimi nasahau kitu? Alafu sasa hivi mimi ndio umeshakuwa kunitupia lawama. Mimi ndio naonekana eti mchawi wa maisha yako. Mchawi wa maisha yako ni tamaa zako na kiburi chako, na hivyo vitu ndio vinavyokukwamisha kwenye maisha yako.
Baba, mbona sikuelewi? Sijakuelewa kwa sababu unaniharakisha. Unasema mara katisha huku, mara pita huku. Sijaelewa tunaenda wapi. Ni vizuri baba ungeniambia tunaelekea sehemu fulani kwa ajili ya kufanya jambo fulani, hata kama ni jambo la dharura baba, ni vyema na mimi nikafahamu kuliko kunipeleka tu hali ya kuwa sijui kinachoendelea baba. Mwanangu Gazola, mwanangu Gazola, naomba uendeshe gari, uendeshe tu gari. Mimi najua nakoelekea. Nataka nikamwone rafiki yangu, ndugu yangu. Nimepigiwa simu ya dharura, alikuwa amepata mshtuko wa moyo, akakimbizwa ICU. Hali yake sio nzuri, sio nzuri. Ndio maana hata mimi hapa sina amani, sina hata furaha yoyote ile. Naomba uendeshe tu gari, endesha gari, tukifika wewe mwenyewe utaona. Rafiki yako nani huyo baba?
Rafiki gani huyo ambaye ni ndugu yako nasema anaumwa, yuko ICU? Ni nani? Juma kipenzi changu. Baba, kumbe haraka zote hizo unanipeleka kwa Juma mimi? Kwa hiyo Sofia, mimi sikuwahi kufikiria kwamba ningekuja kuwa mke mwingine. Nilivyomwoa huyo mke wa kwanza ambaye ni Mama Amina, nilijua kwa sasa nimebakiza jambo moja tu la kutafuta maisha na kuitunza familia yangu. Lakini yaliyotokea ilikuwa ndo kama ilivyokuwa, ikawa ni aibu upande wangu, lakini sio aibu tu, baadaye kaja kuwa fedheha upande wetu, mimi na mwanangu Amina. Ni kweli hadi nafikia hatua ya kupata jukumu la kuona kwamba Fatima ananifaa ambaye ni mama yako, ni kwa sababu ni mtu ninayemfahamu, ni mwanamke ambaye nimemuona kwa kipindi kirefu sana, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tunaendana mimi na Fatima ambaye ni mama yako. Lakini hapo mengi sana alionikuta hapo katikati, nisingeweza kuja kuchumbia tena kwa uzee wangu wote huu au kwa umri wangu wote huu.
Unajua kwa sasa wewe ni babangu. Ni babangu kabisa na nina haki ya kukuita baba. Na una haki ya kunionya pale ninapokosea. Baba, ningependa kujua ilikuwaje kuhusu mamangu wa kwanza, mamake Amina. Samahani lakini sikupelelezi, nahitaji tu nijue. Samahani lakini kama nitakuwa nimeingilia kwenye maisha yako, lakini naomba sana unisimulie. Nina hamu ya kujua ilikuwaje.
Sofia, ngoja nikutoe wasiwasi. Kwa sasa wewe ni familia yangu na mimi pia ni familia yako. Kwa hiyo sidhani kama unapohitaji kuuliza kitu utakuwa na hofu ya kuhisi kwamba labda mimi nitahisi wewe unanipeleleza au unanichunguza. Hapana, una haki kabisa ya kuuliza chochote unachojisikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kila jambo. Awali ya yote, nashukuru kwa mafanikio ya Amina binti yangu. Japo ni binti wa kufikia, ni binti ambaye sikufikiria kwamba siku moja angekuja kuwa sio damu yangu, lakini ni damu yangu kwa sasa, kwa sababu ananipenda na nampenda pia. Tunapendana sana mimi na binti yangu. Naweza nikasema kwamba tushakuwa kama mapacha. Hawezi akanikosa kwa siku nzima na mimi siwezi kumkosa kwa siku nzima. Ila basi iliyotokea, Mwenyezi Mungu anajua sababu ya yeye kututenganisha kidamu.
Baba, sijakuelewa. Unasema Amina sio damu yako? Unamaanisha nini unavyosema hivyo baba? Japo sina miaka mingi katika dunia hii, nina miaka takribani 20 na kitu tu. Lakini naomba niseme kitu mama. Babangu ni mtu wa kipekee sana, kwani ni mtu mwenye moyo mpana sana. Ni mtu tofauti kabisa katika ulimwengu huu. Babangu ana moyo mzuri sana. Ni baba sawa, ni baba tu kinasaba, lakini tukienda kwenye DNA, tukienda kwenye vipimo vinakataa. Vinakataa kabisa, mimi sio babangu. Japo tunapendana sana. Ananipenda sana babangu, na ni mtu wa muhimu sana kwangu. Unamaanisha nini Amina unavyosema DNA zitakataa, wakati sisi tunajua ni babako mzazi, tena amekulea ukiwa mtoto mdogo kabisa hadi amekukuza leo hii umekuwa hivi. Au ni misemo mpya ambao vijana mmegundua? Mimi mbona sikuelewi? Hebu naomba unieleweshe Amina, manako ni ipi? Mamangu mzazi alikuwa akipendwa sana na babangu Kevin. Babangu alikuwa yupo tayari kufanya chochote anachokitaka mamangu, lakini mama akawa amemsaliti baba, akawa ametoka nje ya ndoa, akatafuta mwanaume mwingine. Mwanaume mwenyewe ndo alikuwa chanzo, yeye ndo chanzo cha mamangu kufariki. Yule mwanaume alikuwa na mwanamke mwingine, wakaanza mahusiano na mamangu mimi. Mama akawa amebeba ujauzito wangu. Mimi nilitamani sana nizaliwe Na baba Kevin, lakini sio babangu mzazi, sio. Mamangu alibeba ujauzito wa nje ya ndoa, akanizaa mimi. Baba hayo yote alivumilia, alikaa nayo moyoni, akanilea, akanipatia mapenzi ya dhati anayostahiki kupewa mtoto na babake. Hakuwahi kunibagua hata siku moja. Kila kitu alinipatia tena kwa wakati. Babangu hapo alipo ana maumivu makali sana na ana moyo mpana sana, sijapata kuona. Ni baba mwenye moyo mzuri, hana kinyongo na mtu. Hebu fikiria, alifahamu yote hayo kwamba mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini hakuwahi kunionyesha hata siku moja. Yaani alinipenda kana kwamba mimi ni damu yake. Kwa hiyo unataka kuniambia Amina, Kevin sio babako mzazi? Mbona maajabu haya? Ndiyo, sio babangu mzazi, lakini nampenda sana. Hata yeye ananipenda sana. Mimi na baba tunapendana sana. Hata kama itatokea nimeolewa, lakini moyo wangu utabaki kwa baba yangu. Ni baba wa thamani sana kwangu. Kanifanyia makubwa sana. Sikutarajia hata mimi. Ni baba ambaye sijapata kuona. Hata babangu hayuko hivyo. Nimekuambia yote haya kwa sababu wewe kwa sasa ni mama yangu. Na ninaamini mtafika mbali, kwa sababu wewe unaonekana kabisa ni mtu mwenye imani thabiti. Naamini unampenda babangu na babangu anakupenda sana. Naomba uwe na amani kabisa. Babangu sio mtu wa anasa, hanywi pombe, yaani hana shobo za hapa na pale. Babangu ni mtu mwema kabisa, kuwa na amani. Kwa hiyo Azam umefikia kiasi hiki kweli cha kunifukuza mimi chumbani kwako? Unanifukuza mimi kama mbwa kweli? Wewe kunifanyia yote haya mimi? Utafikiria haunifahamu? Kwani unifanyie hivi mimi? Kwani unifanyie hivi mimi? Nimekukosea nini? Tena unanitoa mlango wa nyuma, hutaki hata nipitie mlango wa mbele. Kwani lakini unifanyie hivi mimi? Wakati shemeji yako nimefika amenikaribisha vizuri, amesema ulikuwa umenisubiria kwa hamu, umefanya usafi kwa ajili yangu, vitu vyote humu ndani umevipanga kwa sababu yangu. Nikajua labda ule mgogoro wetu umeamua kunifanyia surprise, halafu kweli unaamua kunifukuza mimi. Kwani mimi ni sifa gani ambayo sina? Ni sifa gani naikosa mimi mwanamke mwingine anayo? Naomba uniambie Azam. Kwani lakini
Chiko, kwanza naomba niwie radhi. Sina maana kwamba sikupendi au labda na kuchukia kiasi hicho cha kwamba nitakufukuza nyumbani kama mbwa. Hapana. Nimejaribu kukuelewesha tu kwamba sikuwa na ahadi ya kukutana na wewe hata kidogo. Najua kosa liko kwangu baada ya kuwa nimemwambia shemeji yangu kuna mgeni anakuja, akija mpitishe mlango wa nyuma muingize chumbani kwangu. Hakujua kwamba ni nani. Kwa hiyo ulivyokuwa wa kwanza akahisi tu kwamba ndo wewe, lakini sio wewe. Ni mtu mwingine ambaye nilikuwa nimepanga kuonana naye. Nina mazungumzo naye muhimu sana. Lakini simaanishi kwamba wewe nimekuchoka. Simaanishi kwamba wewe sikupendi. Nakupenda kama rafiki yangu. Nakupenda kama mtu wangu wa karibu sana. Nakuheshimu kwa sababu umefanya vitu vikubwa upande wangu. Lakini sio kwamba namaanisha upendo huo unaenda moja kwa moja kwenye mahusiano na kwanza kuitana wapenzi. Hatujafikia huko kuitana wapenzi. Mimi nawe ni marafiki tu na ni ndugu pia.
kwa hiyo kumbe kuna mwanamke uliyomfanyia usafi mle ndani ili aje mfanye mambo yenu. Ni mwanamke gani huyo Azam? Naomba uniambie tafadhali. Anaitwa nani huyo uliyomfanyia yote hayo? Kwa nini ujitoe kiasi hicho kwa ajili yake? Ni nani huyo Azam? Tafadhali Azam, naomba uniambie. Ni nani? Jina lake nani huyo mwanamke? Ni nani huyo mwenye thamani kiasi hicho? Azam, naomba uniambie tafadhali.
Hata kama nikikwambia haitakusaidia kitu, isipokuwa itakuumiza tu. Na mimi kati ya vitu ambavyo sipendi kuviona kwako ni wewe kuumia, kwa sababu wewe uliniona mimi nimeumizwa sana na hisia kali nilizokuwa nazo na msongo wa mawazo.
Uko umenisaidia nikatoka kwenye hilo dimbwi pia. Naogopa kuona kwamba wewe nikikwambia ukweli na utaumia pia. Naogopa kukuona ukiwa unatiririkwa na machozi. Naogopa kukuona ukiwa unakosa furaha kisa mimi. Lakini nikwambie tu kwamba nilikuwa na mazungumzo na mwanamke mwingine. Nilikuwa na appointment na mwanamke mwingine. Ndio maana nimekuomba kwa nguvu zote utoke mle ndani ili sije ukaleta taharuki na fujo. Tafadhali Chiku, naomba ufanye kama vile hujaona kitu. Ila nisamee kwa yote yaliyojitokeza. Pengine sio kosa langu au lako. Ni makosa ya kibinadamu tu.
Dada vipi? Mbona sikuelewi? Ah, hamna hata. Unajua umenishtua sana leo. Nilivyokuona umependeza. Sijawahi kukuona ukiwa umependeza kiasi hicho. Ona sura ya mviringo, macho mazuri, na hiyo rangi yako sasa ya biskuti. Nikisema ya chocolate, maana ya chocolate huwa ni nyeusi. Yaani we ni biskuti kabisa. Jamani, mtoto keki keki. Yaani leo umependeza. Umependeza sana. Ndiyo maana nikawa nimepigwa butwaa. Najiuliza, hivi wewe ni malaika au ni binadamu? Kweli dada, usicheke, unajua umependeza sana leo. Yaani umependeza kiasi kwamba leo Azam akikuona, hata kama mlikuwa mmekosana miaka 10, ataanza kukuomba msamaha yeye. Yaani yeye ndo ataonekana alikosea. Maana umependeza sana. Yaani jamani, ona hiyo makeup ilivyokukaa. Hizo heleni sasa ndo usiseme. Na hiyo nguo yako ulioivaa. Yaani umedamshi leo. Hizo nywele zako sasa ulivyozitengeneza. Na ulivyo mzuri mwenyewe. Shavu zako tu. Hebu fikiria, kama mimi mwanamke mwenzio tu nimekutamani, vipi sasa Azam itakuwaje leo? Tena bado damu inachemka. Nakwambia leo mambo ni moto. Yaani dada, acha tu nikwambie ukweli. Wewe ni mzuri. Ni mzuri sana. Sijawahi kuona mrembo kama wewe. Hakika Azam ana bahati sana dadangu. Jamani dada, kawaida tu mbona. Mbona mimi nimevaa tu kawaida? Yaani hapa najihisi hata sijavaa. Kwa sababu niko kwenye mizunguko zangu tu za kawaida. Azam aliniambia nimletee kitu chake, tena nimpelekee chumbani. Na ndio maana nimekuja. Na wala sijavaa labda kwa sababu ya Azam au kwa sababu nakuja kwa Azam. Ningetaka haya yote ningemvalia chumbani. Ila wewe, nikwambie tu, unapenda sana kunitania, una utani mwingi sana. Wala hata sijapendeza kama unavyosema wewe. Yaani mimi nahisi nipo kawaida sana. Kweli kabisa, wala hata sikutanii. Umependeza sana na unavutia sana. Aya da Angel, jamani asante. Nahitaji nionane na Azam. Na kama ikiwezekana, niende chumbani kwake moja kwa moja. Na shida naye sana Azam. Niambie, Azam nimemkuta? Azam yupo? Vipi da Angel, mbona umeshangazwa hivyo? Hayupo? Au kuna kitu gani kinachoendelea?